Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na mvutano mkali sana kati ya Iran pamoja na Marekani. Najua ni mvutano wa muda mrefu, lakini kwa hivi sasa unaonekana kama umeshika moto kweli kweli. Sasa shirika la utangazaji la Uingereza BBC limeandika makala ndefu kweli kweli, kwa nini kuilenga Iran ni hatari kuliko kumkamata Maduro. Kama nakumbuka, Nicolas Maduro huyu ni alikuwa rais wa Venezuela. Sasa kwa nini kuilenga Iran ni hatari kuliko kumkamata Nicolas Maduro? BBC Swahili katika mapitio yetu ya magazeti tunawasilisha maoni yanayojadili ongezeko la mvutano kati ya Marekani na Iran, ikiwa ni pamoja na uchambuzi unaozingatia kuilenga Tehran kwa hatari kubwa kwa Trump kuliko kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Makala inayohoji uzito wa Washington kutumbukia kwenye vita na Iran, na hatimaye makala ambayo inaangazia hatua kali za China za kupunguza shughuli za kijasusi za Marekani na Ulaya ndani ya himaya yake. Tuanzie ziara ya magazeti gazeti la Marekani la The New York Times na maoni ambayo yameandikwa na Abdul Latif Dahel na Samuel Granados yenye kichwa cha kwa nini kuilenga Iran ni hatari kuliko kumkamata Maduro. Waandishi hawa wawili wanaanza kwa kudokeza kwamba uwezo mkubwa wa kijeshi wa Iran pamoja na mtandao wake mpana wa vikosi vya washirika katika eneo hilo huenda ukaisumbua Marekani katika mzozo wa muda mrefu. Waandishi hao wanasema kwamba wakati rais wa Marekani Donald Trump alipotangaza Jamhuri Januari iliyopita kwamba meli ya Kimarekani ilikuwa ikielekea Iran, alilinganisha na mtindo wa nguvu uliotumika wakati wa mashambulizi ya kijeshi ya Marekani nchini Venezuela ambayo ilisababisha kukamatwa kwa Maduro na mkewe. Hivi sasa, kulingana na waandishi hao, wakati Trump anazingatia chaguzi nyingi kuelekea Tehran pamoja na mashambulizi madogo, wataalamu wanaonya kwamba shambulio lolote dhidi ya Irani litakuwa ngumu zaidi kuliko operesheni ya Venezuela na linaweza kusababisha Marekani kujiingiza katika mzozo wa muda mrefu, kwa sababu Iran ina uwezo mkubwa wa kijeshi pamoja na mtandao wa vikosi wa shirika katika eneo ambalo linaweza kusaidia upinzani endelevu kwa muda. Waandishi hao wanahoji kuwa tofauti na ilivyotokea Venezuela, Trump anaonekana kufikiria uwezekano wa kufanya operesheni pana zaidi ya kijeshi bila kueleza wazi malengo yanayotarajiwa ni yapi, lakini ametangaza nia yake ya kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia, huku akiona kwamba mabadiliko ya utawala ni jambo bora zaidi linaloweza kutokea. Wakati anga ya Venezuela ilikuwa haina mfumo wa ulinzi kabla ya shambulio la Marekani, Iran inamiliki mojawapo ya maghala makubwa na tofauti ya makombora katika Mashariki ya Kati kulingana na wataalamu wa kikanda. Silaha hizi zinajumuisha ndege zisizo na rubani na mfumo wa kuzuia meli, lakini pia ukubwa halisi wa hifadhi yake ya makombora bado haujajulikana baada ya mzozo wa siku 12 na Israeli mnamo Juni kwa maana ya mwaka uliopita. Lakini vipi, ni kwa kiwango gani China na Urusi zitasaidia Teherani iwapo mzozo utazuka kati ya Irani na Marekani? Waandishi hao walimnukuu Sam Vakil, mkurugenzi wa mpango wa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini katika Chatham House, ambaye alibainisha kuwa mkakati wa Tehran unategemea kuongezeka kwa kasi kwa mzozo na kukosekana kwa utulivu katika eneo kubwa la kanda hiyo, ila gharama na athari zake zitaenea. Mataifa ya Cuba ambayo pia yana kambi za Kimarekani pia yana wasiwasi kuhusu shambulio lolote la kijeshi la Marekani ambalo linaweza kusababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa Iran dhidi ya ardhi yao. Mnamo mwezi Januari, Saudi Arabia na UAE kwa maana ya Falme za Kiarabu, washirika wa Washington, walitangaza kukataa kwao kuruhusu matumizi ya anga yao kwa mashambulizi. Hata hivyo, kulingana na wataalam, msimamo huu unaweza kutosheleza kuwa kuwalinda kutokana na majibu yoyote ya Iran. Waandishi hao wanaamini kwamba ingawa washirika wengi wa Irani katika kanda hiyo wanakabiliwa na mapigo ambayo yamewadhoofisha sana, wanaweza kulipiza kisasi kwa kulenga vikosi vya Marekani na washirika wao, hatua ambayo inaweza kusababisha mzozo kuenea katika pande nyingi mbalimbali nje ya mipaka ya Iran. Waandishi hao pia wanaeleza kuwa Marekani ilifanya uvamizi uliotekelezwa vyema nchini Venezuela ambao ulisababisha kukamatwa kwa Maduro katika muda wa saa 2 tu. Hata hivyo, kupindua utawala wa Irani sio suala la kumwondoa tu kiongozi, kwa kuzingatia kwamba nguvu halisi ya Teherani ina itikadi iliyodhibiti vyema inayoungwa mkono pia na mikondo mikali ya kisiasa na kuimarishwa kwa muundo tata wa kimabavu ambao umekita mizizi kwa takriban nusu karne. Pia eneo la Tehran takriban maili 4,000 kutoka Ghuba hufanya iwe vigumu zaidi kwa majeshi ya Marekani kuwafikia moja kwa moja na kuwaweka kizuizini viongozi wa Iran ikilinganishwa na operesheni ya Venezuela ambayo ni takriban maili 10 tu kutoka bahari ya Caribbean kulingana na wataalamu. Waandishi hao ambao wameandika kwenye gazeti la The New York Times wanahitimisha makala yao kwa kubainisha kwamba Iran hapo awali ilitishia kufunga mlango bahari wa Hormuz ambao ungevuruga mojawapo ya njia muhimu zaidi za usafirishaji wa mafuta duniani na pia inaweza kusababisha kupanda kwa kasi kwa bei ya mafuta. Lakini je, Trump atapigana na Iran? Bado tunaangazia ongezeko la mzozo kati ya Marekani na Iran na maoni yaliyoandikwa na George Grell katika gazeti la Uingereza la The Sunday Times yenye kichwa "Je, Marekani atapigana na Iran?" Na mwandishi anaanza kwa kuashiria kuongezeka kwa mvutano kati ya nchi hizo mbili wakati ambapo Trump anajadili ni vivutio vipi vya anga ambavyo Marekani inaweza kutegemea katika hali ya aina hii ya mgogoro na kuamua kuruhusu muhula wake kama rais. Mwandishi huyu anasema kuwa shehena ya ndege za USS Gerald R. Ford, chombo kikubwa zaidi cha kubeba ndege duniani, inatarajiwa kuwasili Ghuba siku zijazo ili kuungana na shehena ya USS Abraham Lincoln. Anaongeza kuwa Trump alisema anaweza kufanya mashambulizi. Nadhani naweza kusema kwamba nitaitazama. Unaona, saa kadhaa baadaye aliwaambia waandishi wa habari kwamba Iran inapaswa kujadiliana na makubaliano ya haki yaweze kupatikana. Mwandishi huyo anadokeza kuwa Marekani imetuma ndege 8 za kivita katika eneo la Mashariki ya Kati na kwamba takriban ndege 120 za Marekani zimevuka bahari ya Atlantic katika siku za hivi karibuni. Ndege za kivita, ndege za angani za kuongeza mafuta na ndege za upelelezi zote zimeonekana zikielekea eneo hilo, na inaaminika kuwa angalau nyambizi moja ya kiwango cha Ohio iliyo na makombora ya masafa marefu imewekwa kwa njia ambayo inaruhusu kuilenga Iran. Mwandishi huyo anaamini kuwa licha ya uwezo wa kijeshi wa Marekani katika Mashariki ya Kati, Trump anafahamu hatari ya kuingilia kijeshi katika nchi ya Iran, kwa maana kuingia kijeshi katika nchi ya Iran. Pia kuna imani inayoongezeka kwamba utawala wa Iran baada ya hivi karibuni imeonyesha ugumu mkubwa wa eneo lake la ndani ili kuhakikisha uhai wake ambao pia Marekani inataka kutwa. Mwandishi George Greer anahitimisha makala yake kwa kuashiria kwamba licha ya kuongezeka kwa jeshi la Marekani katika eneo hili, huenda isitoshe kuanzisha uvamizi kamili, na haijabainika iwapo Trump yuko tayari kupeleka wanajeshi wa nchi kavu ili kumpindua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei. Pia kuna uwezekano kwamba jibu lolote la Iran katika tukio hili la vita litajumuisha mashambulizi yanayolenga Israeli. Kwa hiyo ndo hivyo, tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanywa na Marekani dhidi ya Iran. Na ukiangalia Iran naye pia amesema sio kinyonge, wewe kama nataka njoo tu.
Kwa hiyo na kama mnavyojua kwamba Iran ni moja kati ya nchi ambazo zinatengeneza silaha nzito na mabomu ya nyuklia, na hata Marekani akienda kushambulia baada ya julikani kama jamaa kama Iran wanaweza kama kutumia silaha hizo nzito au vipi. Na kama najua kwa msimamo wa kiongozi wa Iran unaona kwamba anaweza kutumia silaha ambazo Marekani mwenyewe hakutegemea kama zinaweza kutumika. Ndio maana Marekani anapiga hesabu nyingi kabla ya kuingia Iran.